Kabisa kwamba hizi ni juhudi binafsi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha mkulima mmoja mmoja anatoka na wanakuza pato la taifa. Na hata kasi sasa ya kugombea mashamba imekuwa kubwa. Yaani kila mkulima anataka kumiliki shamba. Zamani tulikuwa tukiwapa mashamba wanayakodisha, wanasema hawana uwezo wa kuyalima. Sasa hivi wanataka kwa sababu mbolea wanalipa hela nafuu. Kwa hiyo anajua akipewa eka zake hata tatu atamudu kuzilima kwa kuwa mbolea atainunua kwa bei ndogo. Na kupanda huku kwa bei ya chakula ni hasara kwa upande mmoja kwa sababu ni mfumuko wa bei, lakini ni faida kwa upande wa pili kwa sababu kila mtu sasa anataka alime kwa sababu anajua kilimo kinatoa, kwamba ukilima utapata faida. Tumeanza mpango na tulikuwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, tumekagua skimu mbalimbali na maeneo yote potential kwa ajili ya kufungua mashamba ya vijana. Tumezunguka naye kwenye wilaya zetu mbalimbali, ameongeza fedha nyingi zaidi kwenye mashamba ya vijana ya kulima. Yaani tumeamua sasa kuwa na mashamba ambayo maalum kwa vijana tu na yatalimwa kwa mfumo wa shamba nundu, block farming. Yaliyo na potential ya kuwekewa miundombinu ya kumwagilia yatawekewa miundombinu ya kumwagilia, kwa hiyo yatakuwa ni ya umwagiliaji. Lakini hali kadhalika yote hayo maeneo yenye skimu za umwagiliaji yatawekewa fensi ili ng'ombe wasisumbue. Vijana tunaokwenda kuchukua sasa kuingia kwenye kilimo, hawa hawatakuwa tena wakulima kienyeji. Ni wale ambao wanapewa mafunzo, wanapewa usaidizi wa zana za kilimo, lakini hali kadhalika wanapewa pembejeo kama mbolea na mbegu bora. Walime kwa maana ya kwamba tunataka kuona kila eka moja inatoa gunia 40. Kwa sasa unaweza kukuta mkulima ana eka 10 anapata gunia 80 kwenye eka 10. Sasa tunasema huu ni uharibifu wa rasilimali ardhi, lakini pia hata hizo mbolea na mbegu.